Hakika mwanamke akihitaji jambo lake litimie, basi hatolala wala hatopumzika hadi hakikisha amefikia malengo. Na hili limezidi kuthibitishwa na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mtazamaji wangu ambaye bado huja subscribe, naomba nikukumbushe kusubscribe hivi sasa. Subscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amezidi kuonyesha umma wa Tanzania kwamba anaisimamia kauli mbiu yake ya kazi iendelee, kwani kazi inaendelea kweli kweli. Mama anachapa kazi, mama anajituma kuhakikisha anatimiza malengo yake ya kuifikisha Tanzania kileleni. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi mwingine wa viongozi mbalimbali katika sekta mbalimbali, ambapo amemteua Jaji mstaafu Beatrice Rhoda Mutungi, amemteua Dr. Diwani Bakari Msemo na amemteua CPA David Caroline Nchimbi. Wameteuliwa kuwa wakina nani, kufanya kazi sekta gani? Naomba ninukuu taarifa hii kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu. Na nukuu taarifa kwa vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi mbalimbali. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka, walioteuliwa ni kama ifuatavyo. 1. Jaji mstaafu Beatrice Rhoda Mutungi ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa Baraza la Rufani za Kodi TRAT. Jaji mstaafu Mutungi anachukua nafasi ya Jaji mstaafu Gad John Mjemas ambaye amemaliza muda wake. 2. Dr. Diwani Bakari Msemo ameteuliwa kuwa mtendaji mkuu wa taasisi ya saratani Ocean Road ORCI. Dr. Msemo ni daktari bingwa wa magonjwa ya saratani. Anachukua nafasi ya Dr. Julius David Mwaiselage ambaye atapangiwa majukumu mengine. Na 3, CPA David Caroline Nchimbi ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya benki ya NMB PLC. CPA Nchimbi anachukua nafasi ya Dr. Edwin Mhede ambaye ni naibu katibu mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Sharifa B. Nyanga, mkurugenzi wa mawasiliano Rais Ikulu. Mwisho wa kunukuu. Tuachie komenti yako hapo chini na sisi tutaisoma. Mimi ni Princess Kiuli na hii ni Mseto Media. Hakikisha umesubscribe.
Tupo kazini kukuhabarisha.
Hapa utapata habari zote za ukweli. Hakikisha umesubscribe.
Hakikisha umesubscribe.